ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Yani as-samar ni al-kalamu ba'da al-isha au ba'da had'ati al-layl, baada usiku kutulia, yani watu wakawa wazungumza, yani wazungumza maneno, kuelezeana habari. Hii ndio samar, na imekatazwa, yani imekuja nahi kuzungumza wakati huu, kwa sababu ni wakati wa watu kujipumzisha, ni wakati wa watu kujipumzisha, wawahi wenye kuwahi kuamka qiyamul layl, na wawahi ama hasa zaidi wawahi salatul fajr, isije mtu akakesha usiku kisha akashindwa na salatu al-fajr. Lakini as-samar ikiwa kuna haja, yuqalu samar wa yajuzu as-samar bitaskin al-mim. Ikiwa kuna haja ya kuzungumza wakati ule kwa haja haina shida. Kama hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza na wake zake, ikiwa ni mtu na mkewe wazungumza, waelezeana habari usiku, haina neno. Na ama pia ikiwa kuna haja katika mambo yanayowahusu Waislamu, kama jaa fi sahih anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yasmuru ma'a Abi Bakr fi hajatin min hawaiji almuslimin. Ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akizungumza sengine usiku na Abu Bakr mambo yanayohusu haja za Waislamu. Kwa hiyo ikiwa kuna haja haina shida, lakini ikiwa story tu na maneno ambayo hayana faida haifai, ni bora mtu akalale apate kuwahi salatu alfajr.